Kwanza Mwigane TV kwanza namshukuru, uliripoti habari zangu wakati niko Zanzibar. Hakuna mtu aliyeripoti, lakini wewe uliripoti kama unakumbuka. Zanzibar ndio mtu peke yake uliripoti nilikuwa nimevua shati baada ya Simba kuchukua ubingwa.
Na kweli ndi kitu ulichokifanya.
Ni Mwigane peke yake, hakuna mtu mwingine aliyofanya hiyo. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, Mungu awabariki sana. CEO wa Mwigane, Mungu ampe maisha marefu.
Amin.
Na mzidi kustawi na mtastawi zaidi hapa.
Amin.
Siku ile mliripoti kitu kizuri sana. Kwa mara ya kwanza nimevua shati lakini ulichukua hivyo hivyo ukanihoji. Umeona bwana, tena ulikuwa na haraka zako lakini kulisimama na furaha ile ukanihoji.
Na furaha ile.
Sasa Mungu akawalinde sana bwana. Tuendelee.
Dodoma Jiji kesho, na mchezo uliopita mlitoa sare nao.
Kesho
Wanakuambia kesho wanakwenda kuendeleza walichomfanyia ndugu yako Yanga.
Yanga Afrika sasa hivi amekaa pale kama status. Kesho Yanga anashuka, tunaingia wenyewe.
Na nyie mtakaa kama starter.
Yaani sasa hivi Yanga amekaa kama status pale mbele pale. Yaani ana masaa, anatamba leo. Kesho jioni wenyewe tunarudi tena.
Na wenyewe Jumatatu jioni wanarudi.
Jumatatu wanafungwa warudi tena. Simba
Kwa nini wanafungwa? Yanga ni wanakutana na Mungu.
Jumatatu Yanga anafungwa Jumatatu. Sasa na Mungu. Wekea mazuri, Yanga anafungwa anatoa sare kati ya vitu viwili.
Wewe binafsi unaona kwa mnyama akisalia kileleni?
Simba bingwa wa nchi hii wa NBC. Hizi zingine mbwembwe achana nazo.
Mbona mapema?
Mimi wewe unakumbuka kipindi kile wakati wananihoji nikwambia Simba bingwa wakati Yanga anaongoza pointi 8.
Michezo sita mingi.
Si nilionekana kama mweo. Sasa leo zimebaki ngapi? Si mbili. Kwa hiyo Simba ni bingwa. Achana na hadithi za watu wengine. Sasa kuna watu wapiga pepe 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 pepe, achana nao. Nisikize maneno yangu. Kama nilikwambia Simba bingwa na Yanga kamwacha pointi 8. Kwa hiyo leo wewe una wasiwasi. Dodoma Jiji amekuja amekatisha vitu ambavyo hatukumtuma sisi. Kaja akafanya vitu ambavyo haviko kwenye hesabu zetu. Hayupo.
Bado Yanga hajaingia kwenye
Bado hajaingia kwenye hesabu zetu bado. Yaani yule Dodoma Jiji kakatisha kwa mbele. Katika hesabu zetu hakuwepo.
mtoto mwenye kelele kakomba mboga
Bwana, kamaliza kila kitu. Sisi tunashangaa sasa hivi mambo yamepungua. Sasa nakupa na ratiba kabisa itakavyokuwa. Kwa sababu mimi nitazungumzaga vitu ambavyo havijatokea, ili vikitokea unasemaga hata ile mwaka juzi. Wakati tunaenda shirikisho kwamba Simba za finali. Hata finali kwamba shirikisho barani Afrika. Watu wengi sana, waandishi wa habari sana ndio tulikuwa tunaenda nao. Wasema mchungaji kweli ulisema finali tukacheza. Ratiba tutaitoa wiki ijayo. Ratiba kusherehekea ubingwa wa ligi.
bingwa wa ligi au bingwa.
Kwa sababu ubingwa tunasherehekea wiki nzima. No stop.
Ninyi Simba ni kati ya timu ambazo hazina kelele sana mjini. Safari hii mtatoa wapi kusherehekea wiki nzima?
Wiki nzima tutasherehekea kwa sababu tumekaa muda mrefu. Miaka karibu 4. Kwa hiyo mwaka wa 5 lazima tusherehekee wiki nzima kwa ajili ya ubingwa wa NBC.
Yanga Afrika anakutana na Namungo. Na jana wamecheza dhidi ya Singida na ushindi wa mabao 3. Na wewe michezo ya hivi karibuni Simba imekuwa na performance nzuri sana, wamefanya vizuri. Pengine binafsi kwa michezo iliyosalia, ukiwa na mchezo dhidi ya Mbeya City ambao utapigwa Mbeya na michezo mingine, unaiona performance ya Simba ikiendelea kusalia katika ubora huo?
Simba ni ya moto sana. Yaani katika timu ambazo ni za moto kwa safari ni Simba. Simba sasa hivi inaamua inaweza katafuta magoli. Si umeifunga? Ikatafuta magoli ikarudisha afu baadaye ikarelax. Si umeelewa? Maana yake Simba imeimprove mpaka imepitiliza. Maana yake mwalimu wa Simba kuna mbinu ambayo ameingiza, kuna mfumo ambao mwalimu wa Simba ameuingiza ambao kila mtu ndani ya Simba anafunga. Mpaka mabeki, hata kama una striker unafunga kwa sababu mfumo wenyewe ndio unaruhusu. Si umeelewa mpaka hapo?
Kwa hata kama hujaamua kufunga,
Unafunga kutokana na mfumo na walioko benchi kwa sababu mfumo ushawakolea. Wakati anaingia ule mfumo ulikuwa unawasumbua sana. Lakini mfumo sasa hivi umeshika kasi. Sasa nani wa kuzuia? Leo Yanga tena aseme namtaka mwai wetu. Mosi Yanga asema tunamtaka mwai wetu. Hawezi kusema kwa sababu anajua muziki wa sasa hivi ni hatari.
kuna uwezekano mkakutana naye tena Yanga.
Kuna dalili FA tunaweza kukutana naye. FA tunaweza kukutana naye tukaja tena tukamalizana naye. Na bahati nzuri sasa hivi tukikua kombe na Yanga, Yanga tunamfunga.
Kuna mtu alisema mnaweza mkajivunja dhidi ya Coastal.
Sasa Yanga ndio atabidi ajivunje kwa sababu ndio anatukimbia. Katika timu ambayo ina mafanikio mwaka huu ni Simba. Simba imemfunga Yanga mwaka huu. Yaani ukisema teja wa Yanga sasa hivi ni Yanga, wa Simba ni Yanga. Kwa sababu mwaka huu ndio kafungwa. Yanga mwaka huu hajatufunga sisi.
Basi mmeshinda mara moja.
Ndio hiyo teja hajarudishe.
Walisema
Ujue mwambie kuna watu wanajisahaulisha. Yanga mwaka huu imefungwa na Simba. Ndio hiyo, hata kama mara ngapi wamefungwa na Simba. Ili Yanga aweke mambo sawa aje naye atufunge. Kwa hiyo ndio Yanga tunamdai sisi.
wamefuta ile mara
Ishaisha kwa sababu kuna sare tukamfunga, kuna sare. Kama ndani ya dakika 10 Simba anapata magoli mawili, maana yake tukikutana FA mpaka dakika 10 Yanga tumefunga goli 4.
Mawili, lakini mkashindwa kuyalinda pia.
Hoja nielewa. Dakika 10 kufungwa Yanga goli 2 ni kasi ajabu. Libasse anakimbia sana upande huu. Alafu siku ile Oura kuwepo. Sasa Mungu asaidia hiyo mechi ya FA kuwepo, Oura naye yumo. Alafu Mpanzu anakuwa katikati hapa. Simba ni ya moto kaka. Simba ni ya moto. Simba waulize Costi. Simba wanakimbiza. Waulize Yanga. Yanga walihema, wanasema hii kitu gani? Kwa sababu gani? Ukimkaba Libasse kimsawala huyu hapo. Simuona? Sasa bahati mbaya siku ile nani hakuwepo? Oura hakuwepo. Kwa Oura angekuwepo, Yanga sio angeemea hapo.
Mchungaji, michezo mitano mfululizo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ametoa tuzo ya mchezaji bora. Vipi mwishoni mwa msimu unamuona Chama akiwa MVP?
Kwanza tumemwambia jamaa wa ligi waache kumpa zile zinatosha. Zimekuwa nyingi mno. Unajua kitu kikizidi sana na kina raha sasa. Wewe kila mechi Chama, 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 Chama. Chama anafunga magoli ya maajabu. Ukishaona hakuna CNN hawezi kuposti kitu ambacho sio quality. Hawafanyagi ujinga huo. Bwana unanielewa? CNN ya Marekani haiposti kitu ambacho sio quality. Ndio maana huyu Fernando alivyokuja huyu, watu wanamsingizia yule dada wa watu. Yeye ndo aliomba nataka nione goli la Chama kwa yule dada. Lakini watu wamebadilisha eti inaonekana eti yule demu ndo alimwambia bwana hebu angalia. Yeye ndo alilazimisha aone. Kwa sababu nimesikia duniani. Kumbuka sisi hatuko kwenye kijiji, hatujajifungia, sisi tuko duniani. Kama tuko duniani na sisi sio kisiwa. Kwa hiyo dunia ndio imesema bwana ili goli CNN kwanza mwaka huu Ronaldo hajapostiwa na CNN. Mwaka huu hajapostiwa, lakini Chama kapostiwa. Kwa hiyo kombe na nakwambia vile goli ingekuwa ndio Yanga liko upande wao, mabango nchi nzima hapo.
Wanalitafuta jana, kuna mtu kalikosa pale
Nakwambia vile goli lingekuwa ni Yanga ndio walipata, mabango nchi nzima. Kwa sababu Yanga si watu wa promo. Nchi nzima mimi nakwambia.
kama chenga tu waliiuza.
Chenga tu ila kudondoka hivi waliweka. Ile goli 5 waliweka maana. Je, ni kwa goli la maajabu? Simba wao ni timu kubwa barani Afrika. Vitu vidogo kama vile wahangaiki navyo. Kuna utofauti timu kubwa na timu ya kawaida. Simba ni timu kubwa. Mimi nilienda Morocco. Morocco kwanza kwamba unatoka Tanzania, wanakuona kama ndugu yao au Egypt.
Wanajua wewe ni Simba.
Ni Simba tu, wanajua watu wote ni Simba. Morocco, nani Misri, Tunisia, Libya, yaani ukifika tu cha kwanza. From wapi? Tanzania. Simba Sports Club unaambia yes, unaambia pita. Yanga Afrika kwambia Yanga Afrika. Yanga Afrika, Yanga Afrika, Kenya. Kenya? Ah, hapana. Unaambia no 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 no. Wapi? Uganda? No no no. From Tanzania. Ah, akwambia hiyo haifahamu bwana. Simba Sports Club mtoto mdogo yuko hivi. Ukienda zile nchi waambie timu ambayo naifahamu ni Simba. Ulaya. Vituo vikubwa vya mchezo. Timu wanaifahamu Afrika Mashariki, kusini mwa jangwa la Sahara. Mamelodi, Pyramid, nani Mamelodi, nani Kaizer Chiefs, Simba Sports Club, Orlando, simeelewa? Mazembe, ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Ndio timu zinajulikana. Ukiingiza Yanga Afrika kwambia vijana wa wapi sasa tuwajui.
Vipi kwa mchezo wa kesho unauonaje?
Mechi ya kesho itakuwa ngumu. Umeona bana? Lakini Simba atashinda kutokana na quality alionayo. Simba sasa hivi anashinda kwa quality. Aina wachezaji ambao uko nao ni wana quality ya juu mno. Ni daraja la juu sana. Wewe ngoeleze. Aina ya daraja linalo Libasse, aina ya daraja ambayo analo Oura, aina ya daraja ambayo analo Kibsawala, aina ya daraja ambayo analo Chama kwa sasa hivi. Kwa Tanzania au Afrika Mashariki hakuna. Ni daraja la juu. Ni kama ile Yanga kina Mayele. Ile Yanga kina Mayele ni daraja lilikuwa la juu sana. Huku na Ziki, huku na Mayele, huku na Waucho, huku na Mzinze, sio bwana. Una Msonda, ni daraja lilikuwa la juu mno. Sasa ile daraja ndio limehamia upande Simba sasa hivi wanafanya wanavyotaka wao kutokana na quality ya wachezaji walionao. Kwa hiyo mtu sasa akileta ubishi sasa hapa atakuwa sio mtu wa mpira. Nenda na vitu kwa sababu Yanga sasa mtu ambaye anajitumua anaonekana kidogo afadhali ni huyo Okelo. Na magoli anayofunga kama wachezaji wa Namungo hawana tofauti. Yaani Yanga sasa hivi kama Namungo iliyochangamka, haina tofauti kabisa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.